Tunataka kuanza mwaka wetu kama vile tunafanyanga, tunataka kuongea mambo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika area yangu na ile grace Mungu amenipatia in my calling, maombi inakuanga sehemu kubwa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. And therefore I want to teach about prayer and necessarily why should we pray in the morning? What is the importance of morning prayers? Tunajua maombi asubuhi inakuanga na changamoto mingi kwa sababu wakati huo ndio usingizi inakuanga mingi, wakati huo ndio mtu anasikia hapana, nataka kupumzika. Na kwa hivyo wengine wetu tuna set alarm maybe 15 minutes ama kulingana na ile masaa mtu amejipima, niingie kwa bafu nioge, nifanye ABCD, nifanye nini, niondoke. Hata wengine wanaoga usiku ati ili asubuhi akiamka kuradhuka. Lakini sio vizuri kuamuka tu hivyo na kuondoka kama hujanena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tumelala kuna mambo mingi sana inatendekaga usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaota wakikula. So by the time they wake up in the morning they are already defiled through food. Kwa sababu hata zile chakula walikuwa wanakula hawaelewi. Wengine they dream with spiritual husbands and spiritual wives. So by the time they wake up already they are defiled. So ni wakati wa kuamka asubuhi na kujiangalia ndani. What has been happening in my night? Na wengine wakati wamelala ndio wanakumbuka nani alinikosea, nani alisema nini, nani alifanya nini, na already wameanza kupanga na mawazo yao, na kesho ataniona, kesho atajua ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. So it is good to wake up in the morning and rededicate ourselves to God. Tunajipeana tena mbele za Bwana, tunajitakaza mbele za Bwana. Amen. Hata kama unajua wengine hata hawakumbuki kama waliota. Wengine wanahamishwa mahali wako. Si wengine wanaota mpaka wameenda ushago. Meaning when you were asleep, your spirit was taken to ushago and wherever. Then before uamuke imefanya nini? Imerudishwa. So ni wakati wa kuomba. Juu hujui wale watu unasikiaga wanaenda ku cause accident different places, wanaendaga in the spirit. Kama wanafanywa paka, wanafanywa grasshopper, wanafanywa a bird, na mwili imebaki wapi? So mfalme wa giza hufanyisha miili yetu kazi mingi na baya usiku wakati tumelala. Of course depending on how you slept. Kwa sababu kama ulilala kama umekasirika, what do you expect? Nani atakutembelea usiku? Unaona Mungu akikutembelea na vile ulilala ukinugunika, ukilaani watu, ukiwaita majina, ukisema na waenda wakakufe, ukisema na waenda wakafanye nini? Hapana. So that is one of the reasons why we should wake up early in the morning to sanctify ourselves, to rededicate ourselves. Kuambia Mungu kama kuna mahali nimehusika wakati nilikuwa nimelala, kama kuna mahali mwili yangu ilipelekwa, Baba sasa naitakaza and I want to dedicate myself to you. Bwana Yesu asifiwe. According to Romans 12 verse 1, Biblia inasema, I appeal to you therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Ati ni mapenzi ya Mungu ya kwamba hii mili yetu tunaipeana mbele za Bwana kama dhabihu. And that is the best thing to do in the morning. Unatoa mwili wako kama dhabihu, the morning sacrifice, that God, I surrender this body to you. Kwa sababu hujui mwili wako imepangiwa nini na shetani hiyo siku. Maybe kuna mtu amepangiwa akasirike hiyo siku na shetani amepanga ni wewe atatumia. So ni vizuri asubuhi kuamka na kuambia Mungu, this body I dedicated to you. Wacha ifanye mapenzi yako. Pia marafiki, hujui wamekupangia nini. Unajua bado uko kwako asubuhi, hujaondoka. So mkikutana huko ndio watakwambia, by the way, nilikuwa naona leo situpitie mahali fulani. So if you had dedicated your body in the morning as a living sacrifice, kuna mambo Roho wa Mtakatifu wa Mungu atakukataza. He will deny you, he will protect you, he will hinder you from doing that. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuamka. Kuna shetani amepanga maybe akutumie mbakibaiti mtu, muende mkamuwekelee false accusation na mambo mingi kama hayo. Ili tusianguke katika mitego ya shetani, ni vizuri kuamka asubuhi na kupeana miili yetu kama dhabihu mbele za Bwana. Hallelujah. In 2 Timothy 2:20.
Biblia inasema 2 Timothy 2:20, in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and earthenware, and some for noble use, some for ignoble. If anyone purifies himself from what is ignoble, then he will be a vessel for noble use, consecrated and useful to the master of the house, ready for any good work. So because that is why we were created to do good work, ni vizuri kuamka asubuhi kama vile tumesema, utoe mwili wako kama dhabihu. Ambia Mungu, I want to be used as a vessel. Nataka niwe chombo ya kufanya kazi ya heshima. Nimekataa mwili yangu ifanyishwe kazi yenye si heshima. Kama kuna dhambi shetani amepanga sifanywe hiyo siku, hujui ni mwili ya nani amepangia ifanye. So lakini wakati umepeana yako kwa Mungu, kama vile Biblia in First Corinthians 6:19 ya kwamba miili yetu ni hekalo ya Roho Mtakatifu. So kama Roho Mtakatifu atakubali kukaa katika hiyo hekalo, ni lazima iwe imetakazwa, ni lazima iwe imesafishwa. So in the morning before tukutane na hiyo mambo ingine ambayo iko huko mbele, ni wakati wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba Mungu atupatie neema ya kukaa hiyo siku tukiwa the temple, ili Roho Mtakatifu asituache. Mungu akaambia Abraham in Genesis 17:1, walk before me and be blameless. Kama tutaweza kutembea mbele za Bwana bila lawama, ni lazima tuitize nguvu na uwezo asubuhi kabla ya tuondoke katika jina la Yesu. In Mark 1:35 Biblia inasema, and in the morning, a great while before day, he rose and went out to a lonely place, and there he prayed. And Simon and those who were with him pursued him. And they found him and said to him, everyone is searching for you. And he said to them, let us go on to the next towns, that I may preach there also. For that is why I came out. And he went throughout all Galilee, preaching in their synagogues and casting out demons. And a leper came to him, beseeching him, and kneeling said to him, if you will, you can make me clean. Moved with pity, he stretched out his hand and touched him and said to him, I will be clean. Yesu na alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa ameona umuhimu wa kuamka asubuhi ajidedicate mbele za Bwana na aombe kabla ya kuanza kazi, ili aweze kufanya nini? Kuwa successful in whatever God had called him to do. Niambie, kama Yesu alikuwa anaona umuhimu wa kuamka asubuhi na kuomba, je, na sisi? Yeye alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na nguvu na mamlaka hata ya kuambia shetani hapana, lakini sisi ni wanadamu, we are weak. So ni vizuri hata sisi tunaamka asubuhi kabla tufanye kazi yeyote. Haijalishi kazi yako ni gani, hata kama ni ya kuhubiri, kwa sababu ile neno unahubiri si yako, ni lazima upewe, ni lazima uulize mwenyewe, unataka niseme nini? Kama ni mwanabiashara, kama ni wale ambao wanaenda kwa ofisi, haujui hayo masaa iko mbele yako ni nini imepangwa. Ni vizuri kuamka kupeana hata hiyo kazi yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kusema kama tunataka kuamka mapema tuombe, nasi ni lazima tujipange jioni. Naonaga especially wa mama, jioni tunapanga kama ni breakfast ya watoto, maguo ya mzee na yako, kulingana ni wapi unaenda kesho. Wale wanahitaji tools of trade wherever wanaenda kufanya kazi, zinatayarishwa jioni, na zingine hata zinalala kama zimewekwa, ili asubuhi akiamka ni kufanya haraka haraka asichelewe. Bwana Yesu asifiwe. So nasi pia kulingana na ni nini tunafanya in that particular day, ni lazima tujipange, ni lazima tupange siku yetu. And one of the things ni kulala mapema. Kuna watu wanasema, hey, na kale kathemena ka 11 p.m. ka cinema, ka video, ka what, eh? Ati hako siwezi kosa. Na wewe mambo ya asubuhi kuamka kuomba, yabie bye. Wengine wanataka wakule kaugali vizuri at 11. Sasa unajua ukiamka 5, nayo kaugali ndio kanasema kako kwa kichwa, damu yote iko kwa kichwa. So ni lazima Ujitayarishe kama mtu mwenye anataka kuamka kesho, kwa sababu tumesema hii mili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na ulipoona Mungu ameuda usiku na anazima taa, ni kusema tulale. Ni vile tuliuda zetu, akizima zake na sisi tunaakisha zetu. Lakini Mungu alikuwa anataka tulale tupumzike. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Na tulianza kuuda tule tudogo twa ushago. Sasa tumeuda zingine mingi mingi mpaka kwa street ndio tuweze kutembea. Tunasema ni 24 hour. 24 hour gani? Hekalu ya Roho Mtakatifu ilikuwa imepangwa iwe na time hata ya kupumzika. Amen. Si eti anasema ati anabariki usingizi wetu, ati na tukilala hatutasumbuliwa. Kwa nini kama hatarajii tulale? Bwana Yesu asifiwe. So have time. Have a good program. Ujue nitaamuka saa hii, nifanye kazi masaa haya na niombe masaa haya. Amen. Otherwise utakuwa tu unasikia ya kwamba watu wanafaa kuamka asubuhi kuomba, lakini wewe huwezi. Another thing why we should wake up in the morning is that we were created to worship. And therefore, it is good to give God worship first thing in the morning. According to John 4:23, Biblia inasema, John 4:23, but the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For such the Father seeks to worship. Sijui kama ulikuwa unajua kuna aina za watu wenye Mungu anatafuta. And one of the people yenye Mungu anatafuta ni worshipers. Waabuduo. Si waibaji, waabuduo. Kuna tofauti ya waabuduo na waibaji. Mungu hana haja na waibaji, waibaji ni wengi. Lakini anataka watu wa kumwabudu. Na ndio maana anasema in Isaiah 42:8 ya kwamba my glory siwezi gawana na mtu. Amejiumbia wazee 24 na viumbe 4 zilio uhai. Kazi yao kutoka misingi ya hii ulimwengu ni kuabudu ya kwamba wewe ni Mungu. You are worthy, you are holy, you are mighty. So Mungu anataka in that particular morning before tuende tukainamie. Unajua kuna watu wako tu na maheshima. Akikusalimia anashika mkono na anainama kidogo. Mungu anataka before uinamie wanadamu umuinamie. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kufanya hivyo, lakini before uinamie mtu jiulize, niliinamia Mungu asubuhi ndio nikainamia wanadamu? So nilikuwa nasema ya kwamba Mungu anatafuta waabuduo wenye watamwabudu asubuhi, wamwambie hakuna mwingine kama wewe uliyeumba mbingu na nchi. Asubuhi ya leo hata mimi nimeungana na malaika na wazee 24 kukuabudu, kusema wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema. Amen. So Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, anatafuta watu wa kuomba, intercessors. Na namba 3, anatafuta watu wa kutuma. So in the morning even before tutumwe, ni vizuri kuabudu. Na kuabudu si kuimba kama vile nimesema. Unaweza kuwa hata hauna voice yako haifit in soprano, alto, tenor, bass, hapana, lakini you are a worshipper. Unajua wengine wanasema ati, hey, unajua mimi siwezi join praise and worship, mimi sina voice. God is not looking for voices. Hizo ni za choir. Hata kama ni mzuri kuimba nazo. Amen. What he is looking for is worship. And worship, you can croak, you can speak, you can do what, but worship. Bwana Yesu asifiwe. In Revelation 4:11, hiyo ndio nimesema, wanasemaga, worthy art thou, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for thou didst create all things, and by thy will they existed and were created. Imagine, hiyo ndio inatendekaga mbinguni kila wakati. Na Lucifer ambaye tunaita shetani, ujue alikuwa mkubwa wa praise and worship huko. Akaona vile watu wanainamia Mungu, malaika wakaona si hata mimi niinamiwe siku moja. Na kwa sababu Mungu ni wawivu, hawezi gawana utukufu wake na yeyote. Vita ikatokea mbinguni ya Michael na Gabriel na akarushwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Na sitapitisha hapo praise and worship. In Psalm 63:1, Biblia inasema, O God, thou art my God, I seek thee. My soul thirsts for thee, my flesh faints for thee, as in a dry and weary land where no water is. Aha. Translation yangu inasema, O God, thou art my God. Early will I seek thee. Early. Not any other time. Early will I seek thee. Bwana Yesu asifiwe. I think ni New King James or something. So, in the morning, ni wakati wa kuabudu Mungu. Ni wakati wa kuambia Mungu ni nani kwako. Hallelujah. Na King David alikuwa anafanya hivyo. Usiku wote analala akifanya nini? Akiabudu Mungu. Na ndio maana aliandika many chapters in the book of Psalms. Kwa sababu alikuwa mtu wa kuabudu. Na ndio maana akitenda madhambi, akikuja upande huu mwingine anarepent na anaabudu Mungu. Wakati mmoja, wakati alikuwa anakimbizwa sana na Saul, na akaona kabisa atashikwa, aliuliza Mungu, sasa akiniua nani atakuwa na kuabudu? So Mungu aliyemuokoa for his own sake, apate mtu wa kumwabudu. Kwa sababu acha nikwambie, watu hapa duniani wanataka kuabuduo. Wanaabudu watu hapa ulimwenguni. Naye akisikia vile ameambiwa maneno makali. So imagine naye Mungu wetu anasikiagaje wakati nimemwambia hakuna mwingine, haulinganishwi, haufananishwi, hautoshanishwi, wewe ni Mungu. Imagine Mungu uliumba mbingu na dunia bila raw material. Ulikuwa unasema tu acha iwe nayo inakuwa. Mpaka nakutengenezea whatever ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana in Matthew 4:8, wakati shetani alikuwa ameleta majaribu kwa Yesu, alimwambiaje? Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and the glory of them. And he said to him, all this I will give you if you fall down and worship me. So shetani alikuwa anajua what worship does. Na alikuwa anaambia Yesu, ukiniabudu, hii mafalme yote unaona huku nitakupatia. Na sisi tukiabudu Mungu wa mbinguni, si atatupatia whatever we need. So in the morning, wake up and let us worship God. Bwana Yesu asifiwe. When we wake up in the morning to pray, it is an indication that God is our priority. Amen. Proverbs 3:6. In everything you do, put God first, and he will direct you and crown your efforts with success. So, in everything you do, we do what? We put God first. Ya kwamba unapoamka, kabla uongee na mtu mwingine yeyote, unaongea na Mungu. Kwa sababu kwetu watu wanasemanga kuna mguu mtu anaweza kanyaga chini nayo, alete kisirani kutoka asubuhi, kila mtu anakutana nayo ni kisirani. So before watoke na hiyo mguu, ongea na Mungu asikuletee. Bwana Yesu asifiwe. In First Chronicles 28:8, First Chronicles 28:9, sorry, 9. And you, Solomon, my son, know the God of your father and serve him with a whole heart and with a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands every plan and thought. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will cast you off forever. So when we seek God in the morning, in prayer, in praise, in worship, he will be found of us. Lakini na sisi tukimkataa, he will cast, you know what to cast out something means? Tunakuwa mbali na Mungu. Unajaribu mchana, unakutana na kikitu, unajaribu kumuita, lakini hamuku agree in the morning that you are going together. So wakati umepatana na changamoto, ndio unajaribu kumwambia Mungu kuja na usitumane, atatumana. Kwa sababu asubuhi si ulitumana. Na mtu ombe, si ulitumana muombewe, naye atatumana ukiitana. And you know who is likely to be sent. Bwana Yesu asifiwe. So make God your priority. And that is why Jesus says in Luke 14:26. Luke 14:26. If anyone comes to me and does not hate his own father and mother and wife and children and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple. We want to make God our priority more than our bodies, more than our comfort, more than our morning sleep. And tell God, you are my priority. That is why when I wake up in the morning, before anything else, before I make a cup of tea, before I plan my day, I want to talk to you first. I want to have fellowship with you, my God, in the name of Jesus. Hallelujah. Starting our day in prayer reminds us of our purpose. In Isaiah 43:7, the Bible says, everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. So what is your purpose? Why did God create you? I always tell people, kama mama alikuwa anaumbwa ndio aolewe, azae watoto, alee, afanye nini, then mama hawezi hangekufa awache watoto wachanga if that was the purpose. Si ni kweli? Si kuna wamama wanapata watoto and even before they breastfeed wanaenda. So if their purpose was to bring up children, then hawezi kukufa. Then hawezi kukufa awache mzee. Kama purpose yake ilikuwa aolewe huko aserve huyo mume. The same case with the men. So there is a great purpose. Haya mambo ingine ambayo tunafanya zinaenda kando na purpose yetu ambaye Mungu alituumba tufanye. Na Mungu alituumba tuwe tunampatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. In Ephesians 2:10, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good work, which God prepared beforehand that we should walk in them. So tuliumbwa for good work, to be kind to others, to be good to others, to serve others, to support the needy, to serve God. Because unajua wakati tunafanya hayo mambo yote, we are serving God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu guza neighbor muulize tuko pamoja. Ndio maana Mungu alipokuwa anatuumba in Genesis 1:27, he created us in his own image and likeness. So alituumba kama yeye, akatuweka kila kitu ambaye yeye mwenyewe ako nayo ili tuweze kufanya nini? Kumtukuza. Ili ile kazi ambayo Mungu anataka kufanya anatutumia. Mungu akitaka kusifiwa tunamsifu. Ametupatia midomo, ametupatia miguu. Akitaka kuabudiwa tunamwabudu kwa sababu sisi ndio chombo. Na ndio maana at the cool of the day, kama vile Genesis 3 inasema, alikuwa anatembelea Adam and Eve, wanakuwa na fellowship until one day he came akapata hawaoni, na akiitana wanaanza from the bush. Ati Adam, where are you? We are here. Where? Hiding. Why? You ate the forbidden fruit. The woman you gave me. Na beleni hakuwa na complain na woman. So wamama mjitie nguvu. Kukiharibika ndio inasemekananga woman. But the other time, babe, honey, sweet, gwase. Bwana Yesu asifiwe. So it shows that we know our purpose. When we wake up in the morning to speak to God, to have fellowship with God, to worship God. Bwana Yesu asifiwe. How do you walk out without communicating with God? Yani hamuna mpango na Mungu. Kwani Mungu hakuna mahali anaingilia katika kazi yako ama whatever you are setting out to go to do? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni yeye amekupatia, si ni lazima mkae mkiongeleshana. Kama ni watoto umetuma shule, unaambia Mungu, hawa watoto ulinipatia wameenda shule, nimewapeana mikononi mwako uwalinde. Huyu mzee ameenda. Na vile kuna wamama siku hizi wanaiba wazee, na twingine ni tudogo twe baba. Asiibiwe katika jina la Yesu hii siku. Aende na arudi na akuje na pesa. Bwana Yesu asifiwe. In the morning, it is the best time to command our day. According to Job 38:12, have you commanded the morning since your days began and caused the dawn to know its place, that it might take hold of the skirts of the earth and the wicked be shaken out of it? So, hapa kuna mambo mawili. To command the day. Unaambia siku hii siku hivi ndivyo nataka na wewe. And number two, to shake the wicked out of it. Meaning, every day iko na wicked. Iko na shetani hapo, na malaika wake, na maadui wetu. Na wote wako na plan ya hiyo siku. So ni lazima uamke asubuhi utangaze. Psalms 121:6 inasema lazima uamke useme, in this day the sun shall not smite me and my family by day. Meaning kuna jua inaamrishagwa ituchome na ituangamize mchana. Bwana Yesu asifiwe.
And in verse 7, the Lord will keep me and my family from all evil. Meaning every day kuna evil yenye imepangwa. He will keep your life. Maybe hiyo ndio siku shetani amepanga akuue. So you have to declare and command the day. I am not dying today. Jehovah will keep my life. The Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forevermore. Lazima utangaze, ninasafiri. Nikipata hiyo gari, nikipata hiyo bus, Mungu atalinda kuondoka kwangu na kurudi katika jina la Yesu. Shetani, I shake you out of my day. Hakuna mahali unaingilia. That can only be done in the morning. Sio wakati uko kwa gari uone dereva ameanza kufanya hivi, in Jesus, in Jesus. Where was Jesus in the morning? Amen. You had not commanded that driver. Lazima umwamulishe. The dereva sijui gari ile nitapanda, amekula nini na amelala wapi na amekunywa nini. Aendeshe gari vizuri katika jina la Yesu. For my sake. See, we are children of God. Yes. And we have been given power and authority. In Isaiah 54:17, we wake up in the morning to command the day that no weapon that is fashioned against me and my family shall prosper. And we shall confute every tongue. Hujui vile watu wameongea, ati wacha akuje kazi kesho, atatupata vile anajifanyaga. We should wake up in the morning, confute all the tongues that rise against us in judgment. Amen. For this is the heritage of the servants of the Lord, and we are the servants of the Lord, and the vindication from me, says the Lord. So we wake up in the morning to command the day. Hallelujah. Utangazie hiyo siku. Ni nini unataka na ni nini hautaki. Unaambia the wicked, get out of my way. Kwa sababu kila siku tunatafutwa. Hallelujah. In Psalms 91:4. Ama tusome 5. You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. Kila siku kuna arrows zimewekwa na shetani. Arrows za magonjwa, arrows za accident, arrows za watoto wakunywe madawa na waende wherever. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tuamuke asubuhi tutangaze hata hizo arrows zenye zimetengenezwa hii siku hazitanipata katika jina la Yesu. Amen. Uliza neighbor, tuko pamoja? Will you wake up tomorrow to command your day? Ama anasema bado atalala? Amen. Verse 6. Nor the pestilence that stalks in darkness. Hiyo tutasoma wakati wa the importance of midnight prayers. Lakini yetu leo ni B. Nor the destruction that wastes at noonday. Kwa hivyo masaa ya saa 6 hivi kuna kuwaga na destruction imepangwa. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we keep the four watches of the day and the four watches of the night. So hii ya asubuhi, unajua, because of our program, wengine hata hatujuagi saa 6 ikifika. So hata ma destruction ikitumwa, we are not aware. So the best thing is to wake up in the morning before we get busy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu even at the cool of the day, wakati Mungu anakuja saa 9 anataka kuongea na sisi, wengine ndio Mama Kevin anatuita, we kuja, maguo mpya mpya, ya watoto na ya mama na ya nani. So hata sikii Mungu at the cool of the day akiitana. So the best thing ni amuke asubuhi atuitishe. Aseme customer leo mkuje katika jina la Yesu. Ama unafikiria wanajiletaga? Lazima waletwe, si tumeomba favor saa hii. Waitishe asubuhi. Hata hizi utafungua, tutapita hapo tukikwambia hi, happy new year. Huyo mwingine anakuja, hi, happy new year. Kwani ulifungua kusalimiwa happy new year? Si ulifungua kuuza? Waitisha asubuhi katika jina la Yesu. Ili hata kama hawakupendi, watakuja wakisema mimi sipendagi kununulia huyu mama, lakini ni yeye ako na chenye nataka. Wataletwa. Because we commanded the day. Katika jina la Yesu. Kwa ofisi mkubwa aseme mimi sipendagi huyu, lakini nasikia awe supervisor wa hawa wengine. We commanded the day in the morning. Tukasema we boss, leo macho yako inione. Tumeitisha favor. Yes, we wake up in the morning. Kila mtu alainishwe katika jina la Yesu. Amen. So hata hii destruction ya noonday, because we will be busy at noon, tunaanza asubuhi. We command the entire day. Amen. Kutoka kwenda na kurudi. Then hii ingine tunachukulia tukirudi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kila siku ina trouble yake imepangiwa. Si hata Yesu alisema every day has enough troubles. So you must wake up in the morning and deal with the troubles of that day. Na unajua hakuna mahali zimeandikwa ati kama kalenda, ama kwa kalenda yako imeandikwa ati kama leo ni 25th, Sunday 25th 2026, the troubles of the day zimelistiwa. They have not been listed. So ni wewe ujipange na kucommand in the morning, include whatever the trouble. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba when you call me, I will answer. I will be together with you in trouble. Amen. So we have to wake up in the morning and deal with any trouble yenye imepangwa hiyo siku. Psalms 50:15. And call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Imagine, badala ya Mungu kuondoa the days of trouble, anasema tumuite. Wewe unaonaje? Mungu alijua tu. Wengine wanapenda kulala na watume Mungu kama ndio message wao. We Mungu, enda mbele yangu waondoe. Nikifika huko, kama wimbo ingine tulikuwa tunaimba ati nikifika huko nipate wamelala, hawalali, wanakungojea. Gekinya kuu ngore makomete. Hawatakoma. Wanakungojea kimacho macho waone ukikuja waanze kusema na kutenda. Amen. So Mungu amesema, and call on me in a day of trouble. Are you in trouble? Call. Hallelujah. I will deliver you and you shall glorify me. So it is after you have called, that is when you be delivered, then you glorify God. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 91:15. And when he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. Mungu ako na tabia ya kutotoa trouble wakati mwingine. Inakaa, lakini naye anakaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli ati kuna adui hawakutolewa kabisa. Walibakishwa ili wale wali in the land of Canaan, ili wenye hawakuwa wanajua vita wafunzwe vita. Ambia neighbor, wengine ni wa kufunza vita. Wacha vile unatuambiaga hupendi vita. Excuse me, life is a battlefield. Jifunze vita. Na inatakaga kama wewe mwenye unasema hutakagi vita, utafunzwa vita because it is important. Wewe unaonaje? We, mimi mahali kuna vita naondokaga mbali. Basi kuna wenye wamebakishwa wakufunze vita. Battlefield. Na hakuna mwanajeshi mwenye anafunzwa ati halafu yeye anabaki tu barak akichungulia ati wameenda wapi? Hapana, toka nje na risasi yako na bunduki na kadhalika, tukapigane. Shetani halali. Amen. So when we call him, Psalms 46:1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Hizi trouble unafikiria ati zimewekwa pamoja za mwaka? Zimeandikwa ni za mwezi gani? Ndio maana every day you have to wake up as if hizo trouble ni za hiyo siku. Ili udeal nazo, ucommand the day. Useme haijalishi ni nini nimepangiwa hii siku, natangaza no weapon. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri kujua Bible. Na kuwa na Bible. Wachana na hii ya simu. Shetani hapendi maombi. Na wakati tu umeamua ndio nataka kufanya declaration na simu, ate Bible yangu ni online, ndio unaona tu pop pop hapo. Then unaona ka message ka WhatsApp kametoka kwa X. Hiki kinaniambia nini? Na hapo ukifungua mnaanza kuchat chat before ujue, oh, zimeanza kupiga honi huko kwa barabara, umechelewa na kazi. Uombi. Wachana na hizo mambo ya online. Nunua Bible, ambia neighbor nunua Bible. Kwa sababu hii ma declaration si ya kichwa. You declare the word of God. Mungu anataka kusikia neno lake likitajwa asubuhi kwamba imeandikwa. Amen. Kwa hivyo hapa hakuna mtu wa kusema hajui kuomba. Mungu hasikizagi ile maombi ati Mungu ulisikia, Mungu uliona, Mungu unamjua. Yeye anataka what is it written in my word. That is what God will answer. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 107:13. Then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. He brought them out of darkness and gloom And broke their bonds asunder. Asunder, sorry. Let them thank the Lord for his steadfast love, for his wonderful works to the sons of men. So now that tumesema hii trouble haiondolewi yote. Ukisikia Yesu akisema every day enough trouble ya kuitosha, hivyo ni kumaanisha wachana na trouble ya kesho, deal na ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ati nawacha kujisumbua ati kesho nitakula nini? Angalia kama leo uko na chakula, kama leo uko na mavazi, na leo kama uko na mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Give us this day. Yes. So deal na hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. So we wake up in the morning to command our day. Hallelujah. In the morning, it is the best time to offer our sacrifice. When you wake up in the morning to pray, of course, it means that is now the first fruit. It is the first hours of the morning. Umetoa the first fruit. Ya kwamba God, I'm grateful. You have made me, ama you have enabled me to be alive this day. You start the first fruit. Number two, God expects a tithe of every day that he gives you. Fungu la kumi sio pesa tu yenye tunaleta hapa, hata ya hiyo masaa 24. And the best time kulingana na mimi ya kupeana hiyo tithe ni asubuhi. Kulingana na ile masaa unafaa kuondoka, irudishe nyuma. Of course, I'm not saying that tusiombe mchana, tusiombe jioni tukilala, hapana. But as far as I'm concerned, nimeona kama maombi asubuhi ndio mtu anaweza kuomba vizuri, ndio uko na time, kwa sababu hiyo unajiseti mwenyewe kulingana na programu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wale ambao wamelala usiku, so 5 inawapataga kazini ama 4, so they start their day there. So by the time wafike nyumbani kupumzika, they have dealt with the day. They have covered their family. They are going out and they are coming in. Bwana Yesu asifiwe. So we give God what? Our tithe. In Leviticus 6:12 to 13, the fire on the altar shall be kept burning on it. It shall not go out. The priest shall burn wood on it every morning. Every morning. And he shall lay the burnt offering in order upon it, and shall burn on it the fat of the peace offering. So ukisoma hapo nyuma, 13. Fire shall be kept burning upon the altar continually. It shall not go out. So ukisoma hapo mbele ilikuwa inasema hata usiku kuna kuni zilikuwa zinawachwa zikichoma sacrifices. Then in the morning the priest anakuja anatoa hiyo ash. Anaweka fresh what? Firewood. Ili moto isiwahi poa. So hiyo moto ya asubuhi ya kuweka kila siku na hiyo ingine sasa yenye tunaweka jioni tukienda kulala. So asubuhi ni lazima tutoe ash, vile tulisema tukianza ya kwamba kuna mambo ingine inatendeka usiku. So hiyo ndio ash ya kutoa asubuhi, then tuweke fresh firewood, fresh sacrifices starting from our bodies, kujipeana mbele za Bwana ili tutumikie Mungu hiyo siku. So the best time to offer our sacrifice is in the morning. Na ukiangalia hata katika Biblia, watu wengi ambao walikuwa akina Hana walikuwa naamuka mapema. Hiyo maombi yake ya hiyo miaka mingi aliombea mtoto every morning, hata ile siku alibarikiwa. Biblia inasema in 1 Samuel 1:19, they rose early in the morning and worshipped before the Lord. Then they went back to their house at Ramah. Waking up in the morning. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa aliangusha the 10 Commandments, Biblia inasema in Genesis 21, for them, in Genesis 21 ni wakati Abraham aliambiwa aende akatoe mtoto. Tena Biblia inasema ya kwamba aliamuka in verse 14. So Abraham rose early in the morning and took bread and a skin of water and gave Hagar. Early in the morning is the time to separate ourselves from what we do not want. Wakati Mungu aliambia Abraham aambie Hagar aondoke, hakumwambia aende jioni. Alimwambia asubuhi. Kuna mambo ya kuamka asubuhi na kutangaza kutoka siku ya leo mimi na hii tunawachana katika jina la Yesu. Amen. Na pia hata wakati Moses, Abraham alikuwa anaenda kutoa mtoto wake, pia alienda early in the morning, akaenda kutoa sacrifice. So early in the morning, jitenganisha na yale mambo yote imekuwa ikikufuata. Utangaze kutoka siku ya leo. Hata unatangazia shetani siku ni date gani kama hajui. Today, Sunday, 25th day of January 2026, natangaza you separate with all the Hagars katika jina la Yesu. Wakati Mungu alikuwa anatuma Moses kwa Farao, alikuwa anamwambia kesho asubuhi Farao akitoka, kama anaenda kwa mto, kama anaenda wapi, alikuwa anaambiwa early in the morning akienda, kutana na yeye, mwambie let my people go. So early in the morning ni wakati wa kukutana na Farao wote wenye wamefugilia, wenye wamefugilia biashara zetu, wenye wamefugilia watoto wetu, na kuambia Farao, let my people go. Farao, let my health go. Farao, lose my business in the name of Jesus. Early in the morning. Kwa nini Mungu alikuwa anawatuma asubuhi? Si wangekuwa wanaambiwa Farao akimaliza kukula lunch, wakati amepumzika, nendeni kwake muambie let my people go. No, in the morning. So asubuhi iko na maana yake. Kwa nini tuamuke na tujipange? Kwa nini tuamuke we command things? Kwa nini tuamuke tuitishe vitu zetu?